Wakayasahau matendo yake kwa haraka. Zaburi 106:13. Ni neno zito kidogo. Wakayasahau matendo yake, sio maneno, matendo yake kwa haraka.
Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Sawa.
Nilikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike.
Ndio. Haya uyaonayo uyaandike. Kwa jina lake pepo zinakimbia huku zinakojoa. Jina tu likitajwa, jina tu likitajwa, ugonjwa unaondoka. Sasa hajaonekana mwenye jina. Huyo mwenye jina sasa yupo na Yesu. Hiyo ndio new name. Najua wachawi watakasirika sana, lakini hawezi kunifanya nirudi nyuma. Naitwa Charles, mdogo wake na Yesu. Nikaanguka kama mtu aliyekufa. Yaani nikizungumza hivi sometimes naweza kusikia ikiwa watu wanaangushwa na uwepo wake tu kanisani. Sasa siku uso kwa uso hivi, uso kwa uso. Yesu anatisha. Yesu ni dude la ajabu aliyefa, kwa sababu huwezi kustahimili, huwezi kustahimili ile nguvu. Macho kama miali ya moto, ina maana inatoka, alafu kinywani mwake unaona upanga unachomoka, alafu nywele zimelala nyeupe, hujawahi kuziona, miguu ukiangalia ni kama shaba, nayo inametameta, alafu umesema kama jua. Kwa hiyo huwezi kumwangalia mara mbili ukabaki umekaza jicho. Ndio maana Yohana alizima moto mpaka alipowekewa mkono. Huyu Yesu tunayemwabudu sio Yesu wa kawaida, ila amejificha, haonekani kwa jinsi ya mwili kwa sababu ya udhaifu wa